Spain wametawazwa mabingwa wa kombe la dunia mwaka wa 2026 kwa mara ya pili baada ya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Argentina katika fainali ngumu iliyochezwa hadi muda wa nyongeza. Bao la pekee la mchezo lilifungwa na Torres katika dakika ya 106 akimalizia kwa ustadi mpira ulioshushwa na Nico Williams ndani ya eneo la hatari na kuihakikishia Spain ubingwa. Ushindi huo pia umeiwezesha Spain kuweka rekodi mpya ya Ulaya ya kutopoteza mechi nyingi za kimataifa wakifikisha michezo 38 ama 38 mfululizo bila kufungwa. Spain walianza mchezo kwa kasi huku Lamine Yamal akitengeneza nafasi ya kwanza kufunga kupitia shuti kali lililookolewa vizuri na kipa wa Argentina Emiliano Martinez. Licha ya mashambulizi kutoka pande zote mbili, kipindi cha kwanza kilimalizika kwa sare ya bila kufungana, huku Martinez akiwa na kazi kubwa ya kuokoa hatari langoni mwake. Kwenye kipindi cha kwanza shoot kutoka kwa Spain hazikuwa kali vile, lakini kwenye kipindi cha pili kilikuwa na ushindani mkubwa huko Spain wakiongeza pressure na kuendelea kulitafuta bao la ushindi. Mchezo ulipoingia dakika za nyongeza hivi, hali ilizidi kuwa ngumu kwa Argentina baada ya Enzo Fernandez kuonyeshwa kadi ya pili ya njano na kutolewa nje kwa kumchezea vibaya Pau Cubarsi. Lakini Nico Williams aliwahi kuiona nyavu, lakini bao lake likakataliwa baada ya maamuzi kubaini kuwa kulikuwa na foul katika hatua ya kuanzisha shambulizi hilo. Hey, hapo tuliona pale mashabiki wakiteta sana kusema kwamba refa amelalia upande ule mwingine na ni kama wanataka kuforce kupatia Argentina hiki kikombe. Lakini hatimaye bao la Torres katika dakika ya 106 lilifanya Spain kushinda mchezo huo na kukamilisha ushindi wao wa sita katika kampeni ya kombe la dunia mwaka wa 2026. Baada ya filimbi ya mwisho, nahodha wa Argentina Lionel Messi alionekana akitokwa na machozi baada ya timu yake kupoteza taji walilolitwaa mwaka wa 2022. Kwa wale ambao hawajakielewa Kiswahili, inamaanisha kwamba Messi alionekana kulia huku akimagine kwamba wamepoteza kikombe ama wamepoteza record ambayo walikuwa wanashikilia. Kumbuka mwaka wa 2022 wao ndio walikuwa washindi wa World Cup, waliibuka washindi. Kwa mashabiki wa Argentina sasa ni huzuni kubwa baada ya kupoteza ubingwa, huku kwa upande wa Spain ikiwa ni shangwe na furaha tele baada ya kutoa taji la dunia kwa mara nyingine. Lakini kile ambacho naweza sema ni kwamba pia Argentina walijaribu, manake wengi walitarajia kwamba Argentina watapigwa ovyo ovyo. Wengine walisema kwamba hata kwa kipindi cha kwanza watakuwa tayari wameshindwa, lakini walijikaza. First half, second half hakuna bao, lakini kwa muda wa ziada hapo ndipo sasa kitumbua kiliingia mchanga na wakapata kufunga. Basi mpenzi mtazamaji, ni mwisho wa habari hizi, ila usiende mbali, manake tunazidi kufuatilia habari hizi, na iwapo tutapata geni, bila shaka tutakuwa tukikuletea. Cha muhimu ni kusubscribe, ku comment, ku like na kushare kwa watu wengi zaidi.
Unatafuta sehemu ya kudesainiwa picha nzuri ya nyumba, iwe sitting room, bedroom ama deco ya jumla? Tafuta Sisi Lags Interior. Bei nafuu, kazi safi na ubunifu ya kiwango cha juu. Badilisha muonekano wa nyumba yako kwa ustadi na utaalamu. Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.